Umeona? Kwa hiyo huo ndo mkataba wa kwanza ambayo inabidi niingie naye.
Mama, Liza amebadilika.
Liza yupo ila ametoka kidogo.
Sasa ulishazungumza na yule jamaa?
Jamani nimeongea naye.
Okay.
Anaelekea kabisa kuwa ni mtu wetu. Ila bado sasa katika masuala yetu ya kisheria yani.
Sasa hapo kwenye mikataba ndo nilikuwa napatafuta. Kwa sababu na mikataba ya aina mbili inabidi niingie naye. Mkataba wa kwanza kabisa ni mkataba wa kukataa ile nyimbo yake ya SAMEHE. Ile nyimbo ina pande hizi mbili, ina pande ya kidunia na ya gospel. Mimi ninachotaka yule kijana aingie kwenye pure gospel. Umeona? Kwa hiyo huo ndo mkataba wa kwanza ambayo inabidi niingie naye. Lakini mkataba wa pili nataka niingie na mkataba wa pili. Mimi sishakwambia kijana, swala la wadau, promo na nini, hilo mimi uniachie kwa sababu mimi mjini ndo kazi zangu.
Najua.
Kwa hiyo ndo maana mkataba wa pili nataka kuingia naye kwamba yeye sasa nimtoe kwenye hatua moja kumpeleka hatua nyingine. Sawa? Kwa hiyo sasa cha msingi ni wewe kuzungumza naye ili tuone ni jinsi gani mimi na yeye tunaweza kuonana, ili niweze kuongea naye tusainishane mikataba, basi tumalize shughuli.
Ni hivi, yeye jamaa kadai kabisa yeye mwenyewe ana gospel pure. Gospel pure kabisa. Nimemwambia muziki wa ule muziki wake alioimba nini ambao na maudhui ya dunia.
Msamehe.
Autoe.
Okay.
Naye kadai kabisa kiroho safi kasema atautoa.
Okay.
69 mwanangu. Mimi siku mbili tatu sijakuelewa kabisa. Yaani simu yako hujanipigia simu, juzi kimya, jana kimya. Nimezoea mamako kila mara unanipigia simu kwa siku mara tatu, mara nne, tunaongea, tunacheka, tunafarijiana, tunatiana moyo. Unaona? Sasa nilipoona kimya, leo asubuhi nakupigia simu unanijibu sivyo. Nikapata na wasiwasi. Nikaamua leo nije. Niambie mwanangu kuna nini?
Liza mama, Liza.
Liza? Liza wangu huyu amefanya nini tena?
Mama, Liza ndo ananifanya niwe hivi. Liza ameondoka siku ya tatu mpaka sasa hivi. Na ameondoka, nilikuwa nataka nimpe talaka.
Talaka? Mmefikia huko?
Mama, Liza amebadilika. Na nimeshafanya maamuzi. Nimeshachukua RB ili niweze kuepuka na hili tatizo, maana alipoenda sijajua.
Kama mmefikia huko, kajiandae twende kwa wakwe zako tukayajue kama yupo au kuna nini.
Sawa mama.
Hapana, tubadilishe mavazi, twende ukweni. Natia aibu.
Dada, ujue mimi kuhusu mambo ya Liza, wewe ndio ninayekulaumu sana dadangu. Hivi dada, Kwa nini mlichukua uamuzi wa kumuozesha yule mtoto akiwa bado mdogo? Umri wake ule alistahili awe shuleni sasa hivi dadangu. Kwa nini mlichukua maamuzi magumu ya kumuozesha yule mtoto akiwa bado mdogo? Isitoshe, umri wake ndio umemfanyisha kwamba ashindwe kuhimili mikiki mikiki ya ndoa mpaka akarudi. Sengine jambo lenyewe lililomrudisha ni dogo tu, lakini kwa sababu kutokana na umri wake bado mdogo, kashindwa kulivumilia.
Nisikilize mdogo wangu, mimi nadhani wewe hili swala ulikuwa hujalijua bado. Sawa. Mimi mwenyewe kitendo cha Liza kuolewa na umri ule, kusema ule ukweli, nilikuwa sijakipenda, ila baba yake ndo amesababisha mpaka Liza kuolewa na umri ule. Nilikuwa napenda mwanangu aendelee kusoma ili afike kwenye malengo yake aliyokuwa anayataka, na ndio maana imefikia mpaka hivi unaniona mimi naishi bila shemeji yako. Niliamua kuachana naye kutokana na sababu hiyo ya kulazimisha mtoto kuolewa na umri ule. Umeona, ndio maana unaona sasa hivi mimi siishi na baba yake, naishi mwenyewe. Na hili swala wewe nilikuwa sijakueleza. Kwa hiyo sasa mradi umekuja leo kunifungua, ibidi nifanye nini? Nikueleze.
Yes, hello.
Halo.
Nani mwenzangu?
Kamosi, mimi Manoni hapa nilipewa namba na Isa.
Aha, Manoni. Ah, okay, sawa sawa. Actually nilikuwa nakutafuta ili tuweze kusaini ile mikataba. Bahati mbaya hapa sijatoka na ile mikataba, ila naweza nikarudi kwa sababu niko mtaani. Naweza nikarudi mara moja niende kuchukua ile mikataba ile tusaini. Sasa wewe chukua bajaji haraka haraka njoo Bentos pale.
Sawa sawa, napafahamu hapo, nakuja sasa hivi.
Ah, unapafahamu eh? Ah, okay, sawa sawa sawa. Basi njoo pale tusaini hiyo mikataba ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Naenda nyumbani nabadilisha nguo afu nakuja.
Basi nashukuru sana.
Haya, sawa sawa. Haya.
Ehe, Kama kawaida, fresh kabisa.
Niaje mwanangu?
Unajua tena harakati za pana pale, lazima mtu ujichanganye huku na kule ili kutengeneza vitu, unajua future.
Ah, unaelekea hivi town mara moja.
Yep.
Sasa bwana, umeliona lile bango lile kubwa maeneo ya stand hapa amelibandika lile la kuhusu tuzo za mtaa.
Ah, ile pale. Hiyo hapo mbona nimepata?
Cheni au? Unalo?
Sema nini?
Eh.
Kulingana kwamba ile nyumba yangu ya kwanza ishaingiliwa na wadudu kidogo, yani imenifanya nianze kutengeneza tena kitu kingine.
Eh. Ushaanza kuogopa na wewe, ushaanza. Yule jamaa alivyokuchimbia biti afu nikakusoma nikasema jamaa huyu anaweza akakata tamaa kuhusu hii nyimbo.
Yule kaanza yule unajua kitu kishakuwa na dosari. Wewe hata kama ni wewe, nishakwambia bana Peter, hayo maji ni machafu usinywe. Yaani hata kama iko ni masafi, wewe tayari utaanza kuwa na wasiwasi ya maji kweli, au kadondokea inzi, lazima utakuwa na wasiwasi. Hicho ndo na hicho ndo
Na kusupport katika hilo. Ila kikubwa ni kwamba katika nyimbo yako mpya ambayo unaitunga jitahidi kwamba ile iwe ni fresh, iwe ni
Kijana, nadhani tumeshaongea mengi kwenye simu na tayari ndugu yangu Isa alishakwambia. Kikubwa tumekuita kwa ajili ya kusaini mikataba miwili. Mkataba wa kwanza unahusu kukataa nyimbo ya SAMEHE. Na kwa nini unakataa nyimbo ya SAMEHE? Nadhani nishakupa sababu. Kikubwa ni kwamba ile ni nyimbo ya kidunia na mimi nataka nikutoe kwenye gospel, pure gospel. Sawa? Lakini mkataba wa pili ni mkataba wa awali wa jinsi gani tunaweza kufanya kazi na wewe. Sawa? Kuna vitu vingi hapa. Sawa? Labda ningekuonyesha hapa. Kama unavyoona, hawa ni wenzako ambao tayari wameshalipwa. Pesa zao ni nyingi tu, wameshalipwa, sawa, na wanaendelea bado na kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, mkataba utasaini ili tuone jinsi gani tunaweza kufanya kazi na wewe.
Lakini ile mkataba jinsi gani unalipwa, pesa ngapi, hiyo tutakapokutana mara ya pili, sawa, pia na yenyewe utafanya nini? Utasaini. Nilipokuona mara ya kwanza nilijua mambo ya kusaini hauko vizuri, kumbe kijana uko vizuri kabisa. Ni talented kwenye vitu vingi, lakini mkataba wa pili tutakaoingia ni kwamba ni wewe sasa kukusogeza mbele zaidi. Sawa, kama nilivyokuonyesha kuna watu tayari wameshafaidika
Wamefanikiwa.
na mikataba yetu. Kwa hiyo cha kwanza utasaini ile contract ya awali, lakini mambo mengine yote tutazungumza baadaye, jinsi utakavyolipwa, kwa sababu lazima tukuvalishe vizuri, nywele kama hizi utengeneze vizuri. So, unajua mtu wa gospel anavyovaa yeye.
Yeah,
Usivae jeans tena au uchomekee ma t-shirt au uvae mashati. Unaona kama nilivyopendeza. Kwa hiyo ndo sisi tunachoingia na wewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mavazi, concept, connection, unajua mimi watu wa media wanafahamu vizuri. Kwa hiyo vyote hivyo ni sisi ambao tutashughulika na wewe. Kwa hiyo mkataba wa pili ni huu makubaliano ya awali kwa ajili ya hiyo issue. Yes, utasaini hapa. Hapa.
Yaani
Hapo utaweka saini yako.
hii ndo mkataba wa nanu.
Yes, haya ni makubaliano ya awali jinsi tutakavyofanya kazi na wewe. Yes. Utafaidika vitu vingi sana kijana. Na nashukuru umekuja muda muafaka sana.
Unajua sasa hivi mziki wa injili sio kama zamani. Kwa hiyo hata mimi hivi hivi tu naweza nikafanya vitu vizuri.
Active Beat.
Oi Manoni. Kama kaa mwana.
Manoni.
Hujachaka tu naye mambo yako mwanangu.
Yaani ningekuangalia Manoni sikumalizi. Ningekuangalia sikumalizi Manoni. Kwa jinsi nilivyoona huko nyuma. Niulize kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa jinsi Kwanza unajua kuna tuzo za mtaa. Tuzo za mtaa. Mtaa wetu hapa umeandaa tuzo. Tuzo nono. Ni tuzo nilivyofikiria wa kwanza kupewa ni wewe. Umeelewa? Yaani wewe tuzo ni, yaani wewe hapa ndugu yangu mafanikio yale pale mbele. Yale yanakufuata. Kwa jinsi nilivyosikia ile samehe. Ile samehe. Nilivyosikia ile pale kuniambia, amini Mungu wangu na hapa. Wewe ni star. Tuzo yako. Yaani ustaa ule, yaani ustaa unauchungulia ule, ustaa unakufuata kwa unakimbia.
Asa mwanangu. Hebu kwanza niache mwanangu. Niache kwanza.
Lakini kuhusu hiyo samehe, natakiwa kwanza uweke kando.
Nilipokuona mara ya kwanza nilijua mambo ya kusaini hauko vizuri, kumbe kijana uko vizuri kabisa.
Hautaki ustaa.
Ah, Kivyele.
Jamani.
Karibuni.
Asante.
Baba, karibu baba.
Asante jamani. Za siku.
Karibuni. Nzuri za nyumbani.
Nzuri, mnaendeleaje? Habari za hapa?
Hatujambo. Oh, karibu lete mkeka. Nzuri za nyumbani huko.
Nzuri tu.
Mnaendeleaje huko?
Jambo, jambo.
Karibuni jamani.
Asante. Liza wangu yupo?
Liza yupo ila ametoka kidogo.
Oh, bora nimefurahi kusikia hivyo. Maana katika ndoa yao yeye na mwenzake wametofautiana kidogo, ndio maana nimekuja na mwanangu hapa kuja kujua zaidi. Je, wewe mwenzangu alikuambia nini?
Yaani Liza alipokuja mimi hajanikuta, alimkuta mama yake mdogo. Kwa hiyo mambo mengi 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 alimueleza mama yake mdogo hapa.
Mama mdogo, hebu niambie, alikuambia nini Liza kuja hapa nyumbani?
Liza aliniambia mambo mengi sana. Mengi yanasikitisha, mengi yanahuzunisha. Sielewi, sijui ni utoto au ndicho hiko kilichotokea.
Mnaongea kwa mafumbo sana. Mwanangu 69 akipata matatizo mtanieleza.
Yeah. Na, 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 na. Mapenzi yanauma, menisha onaga, yaliniumizaga, yakanitesa sana na yanawaliza wengi sana. Hata leo hii bado watu wanafuta machozi, ila samehe, yeah. Samehe yatapita.